Yaani kuna saa nyingine mimi nitakupa ushuhuda, nitakupa ushuhuda, nitakupa ushuhuda kwangu mimi. Unaweza ukakata hapo kidogo. Kuna watu ambao wameokoka na wanatoa sadaka kwa mizimu. Nitakufundisha namna sadaka za mizimu tunavyozitoa. Tena wengine ni watumishi kama mimi, tunatoa sadaka za mizimu. Tunatoaje sadaka za mizimu? Kutoa sadaka tunatoa vipi? Moja, ikiwa unalishwa kwenye ndoto, tafsiri yake wewe unaunganishwa na sadaka za mizimu. Ikiwa unaitii mizimu inachokwambia, tafsiri yake umetoa sadaka kwa mizimu. Ikiwa umefanya ibada dhaifu kwa Mungu, hiyo ibada ni ya mizimu, sio ya Mungu. So Biblia inasema Mungu hachukui kidhaifu hata siku moja. Kwa ibada zako zote mizimu inageuza kwao. Yaani ibada yako inageuzwa kwa mizimu. Ibada unaifanya kwa Mungu, maombi yako yanageuzwa kwa mizimu. Ndio maana watu wengi wakiwa wanaomba wanakuta wanaingiliwa na mawazo mengi wakati wanaomba. Wanavamiwa na mawazo mpaka analala pale anaomba. Ile ni connection ya mizimu, kwamba hutaongea na Mungu bila sisi. Kwa sababu mizimu nimewaambia ni kama vile kwa Kristo tunaposema Roho Mtakatifu. Kazi ya mizimu ni kiunganishi kati ya wewe uliye hai na waliokufa. Kwa hiyo mizimu inakuunganisha. Ndio maana wanaenda kuomba, watu wanaenda kuomba kwa mizimu, wanaomba kwa mizimu, mizimu inapeleka yale maombi kwa miungu. Mmenielewa? Babu yako au bibi yako au mama yako au baba yako anapoenda kuomba kwa mizimu, maana yake mizimu ndio inayochukua yale maombi na sadaka inapeleka sehemu husika. Kama sisi Roho Mtakatifu anapochukua maombi ya watakatifu anapeleka mbele za Baba, ndivyo mizimu nayo inachukua maombi ya wanafamilia kupeleka kuzimu, kuleta majibu. Bwana asifiwe. Sasa uelewe hichi kitu. Hizi grade kwenye mizimu zipo kama unavyoona Roho Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na mizimu iko hivyo hivyo. Ndio maana unasikia mababu, mabibi. Ipo hivyo hivyo. Sasa mizimu kuishinda ni ngumu, ni roho ambayo kuishinda inahitaji maamuzi magumu, kwa sababu ni kitu kinachoendesha ufahamu wako 100%, ni kitu kinachoendesha moyo wako 100%, ni kitu kinachoendeshwa kwenye damu yako. Nimesema DNA, si ndivyo? DNA kwa Kiswahili ni nini? Vina saba. Maana yake vina saba vya mama ambavyo ni nusu na vina saba vya baba nusu. Ukiunganisha unapata kilo moja ya vina saba. Kwa hiyo una tabia ya baba na una tabia ya mama. Sasa ukija huku kwa Yesu sasa, ukiokoka, wokovu hauondoi mizimu. Wokovu hauchomoi mizimu. Wokovu ni badiliko linalobadilisha mtu ndani. Mtu anapookoka na mkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wake, anazaliwa mara ya pili ndani. Yaani wokovu ni maisha mapya yanayozaliwa ndani ya roho ya mtu. Anaanza badiliko jipya, ile kupata ufahamu mpya, ile kuingia katika ufalme wa Mungu, anaanza kufunguka. Sasa namna atakapoingia kwenye ule ufalme wa Mungu, ili ayaishi maisha ya kule kwenye ufalme wa Mungu, inabidi avuliwe asili ya kuzaliwa kwake, kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu kuna tabia zake, na ndani ya ufalme wa giza kuna tabia zake. Sasa mtu anapookoka anapaswa ishi maisha ya tabia za ufalme wa Mungu. Kwa nini anaishi maisha ya tabia za ufalme wa giza alafu ana huku rohoni iko tabia za Mungu anazitafuta? Anakuwa baridi. Yesu anasema hawa watu huyu mtu anakuwa vuguvugu, anakaa hapa katikati, kwa sababu kinachomfanya mtu avuguvugu nini? Ni asili ya kuzaliwa kwake, inadili na mwili wake, alafu rohoni anamtaka Mungu. Unaweza kumshangaa mtu ameokoka, lakini kuna asili inamvuta nyuma. Umeokoka, kuna watu ni wanywaji. Umeokoka changudoa, umeokoka malaya, umeokoka una vidhambi, umeokoka unalala kwa wanaume, umeokoka.
Unakula hela za vibaba vya watu, umeokoka kabisa, umeokoka, lakini kuna tabia unavyo vya kishenzi kweli kweli, vya kishenzi, hebu sema kishenzi kweli kweli. Tabia vya hivi ni tabia vya asili vichafu. Lakini ukiwa kanisani hapa sasa hivi tukiwaka nyimbo ya kuabudu, unaona unavyoingia roho. Wokovu ni hali ile inakukumbusha kwamba wewe ni mtu wa roho. Unasikia ukija hapa asili inainuka, ni mbaya kuliko unavyofikiri. Ukija hapa mtu wa roho, unakuwa kwenye jinsia mbili tofauti, yaani kama una jinsia ya kike na kiume. Maisha haya sasa ni maisha hatari tunakoenda katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema nitawakataa, atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwani Mungu atatukataa? Kwa sababu Mungu atatukataa, kuna tabia ambazo sio za kwetu, sio za Mungu, zimeingia kupitia mizimu na tumekubali. Niwaambie ukweli, sikiliza vizuri, sikiliza hivi vizuri, tunafundisha hapa. Usifikiri wote wanaookoka wanaenda mbinguni. Mbinguni ni pambano na kupambana. Biblia inasema hamjashindana na uovu kiasi cha kumwaga damu. Bado hamjashindana na uovu. Uovu ni nini? Uovu ni udhaifu wa kifamilia, weakness. Lini unashindana na kinachokuangusha? Lini unashindana na hicho kinachokuangusha kikuumize, ushindane nacho mpaka hadi umwage damu, hadi damu ikutoke? Unashindana na kinachokuangusha, unashindana na kinachokurudisha nyuma, unashindana na kinachokufanya usifikie katika mwisho mwema. Nimekwambia jana, nimesema ndoa nyingi unazoziona duniani asilimia 90 na ngapi? 99, nimesema ni ndoa zinazofungwa na mizimu.
Kuhusu mizimu, asili ya kuzaliwa kwetu, umepata kitu gani kwenye hili somo ambalo hata wewe unaona sasa kuna haja ya kufanya maamuzi magumu? Je, unaweza kuiambia nini jamii na vijana wenzako kama wewe ambao kila siku mizimu inawadondosha na nini? Wewe una nini cha kusema?
Bwana Yesu Mungu, sisi vijana apate kutufungua ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tukikamatwa ufahamu na mizimu tutaenda tusikotaka, tutapelekwa tusikotaka. Mizimu huwa inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umekaa mahali ukashangaa mzimu na kusemesha fanya jambo fulani ambalo lile jambo utakapolifanya utaona ni sawa umefanya wewe kama wewe, ukiwa ufahamu wako umekamata utaona ni sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Itakupeleka popote, yani popote itakupeleka kwenye tabia labda tuseme za kifamilia, mizimu itakupeleka, utaenda utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya mizimu ni kuharibu maisha ya mtu, si kumtengeneza mtu. Unaweza ukashangaa kwamba umeokoka sawa, lakini mizimu itakuvuta kukupeleka kwenye tabia fulani ambazo si sahihi mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa ukiwa labda ni mwimbaji, mizimu itaweza ikakupeleka hata kwenye ulevi tu, itakuvuta kwamba nenda ukanywa kidogo. Je, ni nani atakujua? Hamna atakaye kujua. Utaenda utakunywa, utakuja, utafanya, kwa sababu ni mizimu imefanya nini? Imekuvuta. Utaweza ukashangaa kwamba mizimu inakuvuta, nenda kazini kidogo, kwani nani atakujua? Unajikuta kweli unaenda unafanya nini? Unazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ni kazi za nani? Za mizimu. Kwa hivyo kama vijana tumuombe sana Mungu apate kutusaidia katika kila hatua tunazopiga.
Haleluya.
Zungumzia kuhusu vinasaba, yani DNA vya mama na baba. Vinasaba ni siri iliyoko ndani ya kila kiumbe kilichoko hai. Kazi ya vinasaba ni nini? Vinasaba ndivyo vinavyobeba siri zote za Za muonekano wako na asili yako. Linadhibiti mambo kama rangi ya ngozi, rangi ya ngozi yako, macho na nywele zako, urefu wako, sauti yako, hata baadhi ya tabia zako za asili. Baadhi ya viashiria vyako na mkao wako vinaonyesha wewe ni asili ya wapi. Mambo tunayoweza kupata ni magonjwa ya kurithi kama sukari, presha na mengineyo. Eneo wanalolikamata, yaani DNA, ambalo nusu baba nusu mama, ambapo kachukua kwa babu nusu na kwa bibi nusu, ambao ni kiunganishi. Maeneo yanayotawaliwa na mizimu ni ufahamu. Roho za mabibi waliokufa wanaoishi ndani ya watu walio hai na wanakula wafu kupitia wewe. Mizimu imeunganisha na watu waliokufa. Mizimu haiogopi maombi, yani upako.
Mizimu imetuunganisha na watu walio
Kufa. Mizimu haiogopi maombi, yani upako. Ukienda inakufuata huko huko. Mizimu ni chanzo.
Hata kufanya ibada, wengine wanachelewa ibada, wengine wanafanya ibada ramli ramli tu hivyo hivyo. Umedhani unaona kuna haja tufanye nini kuhusu hili somo la mizimu? Tuliachie kulifundisha hapa au tuendeleze au tufanye nini? Tufanye nini ili kwa jinsi ulivyoelewa kuhusu mizimu, unaona kuna haja ya watu wafanye nini kwa mfano?
Ninaona kuna haja ya kwamba ili somo liendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini?
Ili watu wapate kuelewa zaidi kuhusu mizimu, waweze kuondokana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama mizimu inaweza kuendesha mtu, lakini kutokana na kufundishwa kwangu nikaelewa kwamba mizimu inaweza kuendesha mtu. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapaswa tuendelee kufundishwa zaidi tuweze kuondokana na hii hali. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni kwa toka tumefundisha hili somo, umepata majibu gani kuhusu watu kuchelewa ibada, kutokwenda ibadani? Nini kinachowasababisha wafiki muda unaotakiwa? Mizani mingi imetoka wapi?
Nimeelewa ni kwamba ni asili ambazo tunazo ambazo zinasababishwa na mizimu.
Asili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia kwamba asili zetu, yaani mizimu inakaa kwenye asili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo zile asili tulizonazo kupitia mizimu inasababisha tunafanya vibaya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo nini kifanyike?
Tunapaswa kumuomba Mungu atuondolee mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutuondolea hali ya mizimu tukakaa katika usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Haleluya.